Mm.
Wakamkuta baba mdogo amening'inia, wakakata hapo ile kamba, wakamshusha chini, wakamkuta amesha kuwa wa baridi, wakasema huyu atakuwa alijinyonga hata labda usiku hivi hivyo.
Mm.
Hasa ule anayelalaga naye sasa, na ndio alikuwa anarudi shule, kwa sababu alikuwa anasoma sekondari,
Mhm.
ndio akawa anarudi shule. Wakamuuliza asubuhi, ulivyoamka ulimsalimia? Akasema hapana, mimi nikiamkaga natoka tu taratibu, narudishia mlango.
Mm.
Kwa hiyo yeye hakujua kama alimwacha mzima ama alimwacha amekufa.
Mhm.
Basi pale ikawa ni matatizo, ikawa ni matatizo. Yaani huyo bibi analia, lakini analia sasa huku anamtaja mama sasa. Nilishasema umeniulia mtoto wangu, analia. Huyu mama ni mchawi, amemuulia, ameniulia mtoto wangu, alikuwa anamkaba sijui nini. Basi maneno pale mtani akawa ni mengi, yani sisi tukawa tunasema sasa kwa kipindi hicho cha huo msiba sasa ambao umewekwa.
Aha.
Maneno akawa mengi, dadangu akawa ilisia amerudi shule sasa na yeye akakutana na yale maneno.
Mm.
Bibi akawa anamwambia mama asifike huko msibani,
Mm.
yani asikanyage kwenye huo msiba, na ni hapo tu nje sehemu moja watu yani asikanyage.
Yaani asiguse hapo msibani. Mm.
Umeona? Basi mambo akawa yanaendelea tu hivyo, ugomvi ukawa unaendelea sasa, na sisi tukawa sasa si hatuendi shule tumefiwa, lakini huyo bibi hataki sasa hata sisi tuende kwenye kuomboleza, hataki.
Mm.
Anamwambia mama, wewe na watoto wako muende porini mkalima, wakati mimi nipo nyumbani nahangaika na msiba.
Mhm.
Basi sisi tukawa tuende shule, lakini hatusubutu kufika hapo kwa bibi, kwa sababu na kuna ndugu wengine, mashangazi, watu gani wapo sambamba na nani na bibi kwenye hilo swala analolisema, yani kuna watu wanamuunga mkono
Mm. Kwamba ni kweli mama yako ni mchawi.
kwamba ni kweli mama ni mchawi.
Mhm.
Kwa hiyo tukawa tu hatujaenda shule, lakini hata huko msibani hatujafanyaje,
Hamjafanyaje?
hatujaenda huko msibani.
Ila stori ni nyingi.
Kwa sababu stori ni nyingi mtaani, watu wanatusema, mambo yamekuwa ni mengi, watu wanaongeaongea, kila mtu anaongea lendelende zake, kila mtu anaongeaongea tu mambo yake.
Mm.
Basi ikafika siku ya kumzika. Sasa hicho kipindi ilikuwa ukijinyonga hauzikwi na kadri,
Mm. Mhm.
wanakuja tu, sijui kama ulikuwa unaenda jumuiya, wanakuja tu watu wa jumuiya wanasalisali hapo, wanakuzika.
Mhm.
Basi wamemzika kule, kuna kitu wanahitaji matanga. Baada ya mtu kufariki wanaanua matanga, wanafanya fanya matambiko yao, sijui tena tukamchukue marehemu kwa wajomba, mara sijui marehemu afanyeje.
Mm.
Yaani kuna mila pale zinakuwaga ni nyingi.
Mm.
Basi hizo mila zimeisha, msiba umeisha kabisa, na maturubali wametoa, kila mtu anaendelea na shughuli zake.
Mm.
Ile nyumba sasa ikawa yule mvulana akawa hataki kukaa kwenye ile nyumba baada ya yule baba mdogo kufariki. Kwa ile nyumba ikawa imefungwa tu, hakuna hata mtu anaenda huko.
Anaogopa yule mtoto.
Kwa hiyo baba akawaja anaenda analisha hizo mbuzi, kwa sababu mbuzi zingine zilichinjwa kwenye huo msiba wake sasa.
Mm.
Kwa hiyo kumebaki mbuzi kadhaa na ng'ombe sijui mmoja.
Mm.
Basi baba ndo akawa anapeleka huko majani. Alipopeleka huko majani, baadaye bibi akaja akafungua zile ng'ombe akaweka kule kwake. Kwa ile nyumba ikawa ipo tu, kitanda kipo, vitu vipo, kila kitu, lakini hakuna mtu analala huko ndani.
Mm. Mhm.
Sisi tukaendelea na maisha yetu akawa hivyo hivyo, bibi na mama hawapatani, ni kitu tumezoea toka tupo wadogo.
Yaani kwenu haikuwa surprise, ni kawaida.
Yaani hakikuwa kitu kipya, yaani toka tunapatapata akili hivi.
Mm.
Yaani toka tunapatapata akili, yaani bibi na mama hawapatanagi kabisa.
Mhm.
Hata hao baba wengine waliokuwepo hapo wengi walikuwa bado hawajaoa.
Mm.
Ila walivyooa wengine waliondoka wakaenda wakakaa huko upande wa chini, hakuna mtu alikuwa anataka kukaa naye. Lakini baba yetu ndo alikuwa bibi anampenda huyo baba yetu.
Mm. Mm.
Basi sisi tukaendelea na maisha yetu, tukaendelea hivyo hivyo, vurugu ni zile zile, vurugu ni zile zile. Mara leo wamepelekana kwa balozi, kuna kule watu wanahitaji kwa balozi,
Mm. Ambaye ndo kwa mjumbe sasa.
ndio kwa mjumbe. Mara leo imekuwa sasa, sisi tunakuwa tunaona tu yale matukio kwamba tumeshazoea.
Mm.
Basi tumeendaenda hivi. Mimi nakumbuka nilikuwa nimemaliza darasa la 7.
Mhm.
Nimemaliza darasa la 7, si kuna ni kuanzia mwezi wa 9.
Mm.
Hasa kule kuna tabia ukikaribia kumaliza darasa la 7 watu wanakuja kukuomba ukafanye kazi za ndani kwao.
Mm.
Hasa mama akawaga hataki kabisa hicho kitu.
Mhm.
Yaani wanakuja sio walimu sana sana hao watu walioajiriwa serikalini.
Mm.
Wanakuja tunamuomba fulani huo muda ambao anasikilizia mpaka matokeo aje atoke aje akae nyumbani. Mama akawaga hataki kabisa hicho kitu.
Mm.
Kwa hiyo mama akawaga mimi ananifundishaga kusuka, tunaendaga wote huko kwa watu kusuka, lakini alikuwa hana ofisi kama ofisi.
Mm.
Alikuwa tu yupo hivyo hivyo, labda watu wamekuja pale nyumbani, anatoa nani mkeka, lakini umetengenezwa na majani ya mamgomba, sio mkeka kama hii ni mikeka ya mjini.
Mm. Mm.
Tunamsukia pale hivi na vile, tunarudi hivyo. Mama akawa shughuli zote za nyumbani sasa, manguruwe, kuku, nini. Mimi si ndo asubuhi nikiamka siendi kokote, mama anaenda zake kwenye shughuli zake, dada yangu anaenda shule.
Mm.
Nakumbuka sijui alikuwa ni form ngapi, mimi ndo nipo nyumbani.
Mm. Mhm.
Aka hatujakaa sana, tumekaa kaa tu kidogo, tukaanza kukuta na sisi udongo umechimbwa ndani kwetu.
Mm. Mm.
Mara ya kwanza sasa kwetu kulivyochimbwa kulichimbwa tofauti. Kwetu kulichimbwa alafu kukawa kuna shimo ambalo linatokea nje na lingine lipo kwa ndani.
Mm. Mm.
Sasa wakawa wanasema huyu ni wanaita fuko.
Fuko.
Itakuwa fuko ambayo ni watu wanaita panyabuku.
Mm.
Lakini kule wanamuita fuko.
Yale mapanya makubwa yale.
Yanakulaga hadi mizizi ya mti, mti unaanguka.
Mm.
Sasa kwa sababu na kule ndani kule tulikuwa tunakaa na nafaka, mahindi, maharage, ulezi, alizeti, hayo manani yanakujaga hao wadudu wadudu hivyo, si mapanya si nini, wanakujaga kwa ajili ya zile nafaka zinazokuwa zipo ndani.
Mm. Ndio.
Basi bwana mama akawa anasema "Ah, hapo ni pakuziba tu, hapo ni pakuziba ili huo mapanyabuku asiendelee kuingia humu ndani."
Mm.
Basi na namna ya kuziba ni unachukua kile kinyesi cha ng'ombe kile kipo kama maji maji kile, unatia pale alikochimba, hakai haji tena.
Ah. Yaani kile kinyesi, yaani kile kinyesi kilaini kabisa.
Kile ambacho kimechanganyika na mkojo, sasa kile kilaini achana kile kigumu kabisa, kile kilaini ambacho unakichota hivi kabisa kinamiminika, unaenda unamwagia pale alikochimba.
Mm. Mhm. Mhm.
Basi tukawa tumeenda kuchukua hicho kinyesi tumeweka hapo kwenye hilo shimo ambalo tumeliona liko kwa ndani na lipo kwa nje.
Mm.
Kwa hiyo ukichimba unakaa pembeni unasikilizia mpaka atoke.
Mm.
Lakini kila tukisikilizia fuko anatokea hapa anatokea pale, wapi baba yangu hatoki.
Mhm.
Kila tukisubiria hapo fuko atatokea hapa, ni tunaweka tu mpaka karibia tunasema hata kama ni fuko alichimba mbali, ili shimo linaonekana limeenda mbali sana, kwa sababu tunaweka kile kinyesi tunatia ni kingi, lakini fuko hapandi.
Mm. Mm.
Kila tukimsubiria fuko hapandi, tukaachana na hilo swala, tunaendelea na mambo yetu mengine, tukapaziba vizuri, tukaendelea.
Mm.
Hatujakaa sawa, baba yetu akawa ameamka asubuhi, anashuka kitandani akamkanyaga nyungunyungu.
Mm.
Nyungunyungu namjua yule anamiiba hivi.
Nyungu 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 sio yule ambaye anakaa kwenye maji maji sijui au
Sijui kama ndio huyo bwana, kuna mdudu mmoja hivi yupo anamiiba. Ukimkuta anajificha anakuwa kama kakitu akatembei, yani hata akajigusu, lakini kana miiba.
kama nge ama
Sio kama njani, yupo kama panya, lakini huku mgongoni ana miiba. Na ukimfumania sehemu yoyote anakauka, hata ukimgusa vipi atembei.
ah, nungu nungu anarusha miba.
Nungunungu, huyo huyo sasa.
Ah, okay.
Sasa tu baba yetu anashuka, sisi tumeamua tena tunaenda shule, tumemwacha huku nyuma.
Mm,
Mimi nakumbuka nilishaanza form 1 na mimi nilisoma hiyo hiyo shule ambayo dada yangu alikuwa anasoma.
mm, mm,
Sasa unajua ukianza form 1 na kwako una kierere cha kwenda shule.
mm, mm.
Yaani unakuwa una kierere tu hivi. Unajua kierere changanya na zile nguo mpya za shule, changanya na unaona umeenda sekondari, yaani kuna kierere pale tu cha kukuamsha asubuhi.
Una hamu,
Cha mwanzoni mwanzoni unakuwa una hamu ya kwenda shule. Yaani kwa hapo mwanzoni hakuna hata mtu atakuamsha akwambie nenda shule. Wewe tu unakuwa una kiranga chako cha kwenda shule.
unaipenda kwa sababu hata ulikuwa unatamani ufaulu uende sekondari.
Wewe sekondari, alafu kumbuka kule unaanza kubadilisha, ukiwaona wadada wa sekondari wanavyovaa na hizo sketi wanavyopendeza, basi yani unakuwa na kimuemue, yani ile miezi ya mwanzoni hivi unakuwa na kimuemue cha kwenda shule.
Mm, mm. Unaipenda shule sana.
Unakuwa unaipenda shule.
Aha.
Basi tumeenda zetu hivi, nakumbuka hiyo huko shuleni tulikuwa tunapikiwaga chakula cha mchana ugali na maharage na siku nyingine makande.
Mm,
Sasa hiyo siku sisi shuleni walikuwa hawajapika kwa sababu kuna watu wengi walikuwa hawajaleta ada.
mm,
Na ni miezi ile ile ya mwanzoni ya Januari, ni Januari ile ile kama kuanzia tarehe 20 hivi, na walikuwa wapike.
mm,
Kwa hiyo tukawa tunarudi nyumbani saa 8.
mm,
Sasa tumerudi nyumbani saa 8 tena tukamkuta mama tena yupo na baba wanakandana tena miguu.
mm,
Sasa ikawa ni mguu mwingine, sio ule mguu ambao aliungua kwenye uji.
mm,
Tukamwambia baba tukamsalimia pale, vipi za shule, mbona mmerudi saa hizi hawajapika? Imekuwaje tena? Akasema bwana baba yako ametoka, inaonekana kile kitu kilichokuwa kinachimbwa ni huyo nungunungu.
mhm,
Kwa sababu baba yako ameshuka amemkanyaga, tumejaribu kumtoa na huo mwiba, lakini tunaona bado mguu unauma.
mm,
Sasa pale mtaani kuna mbibi mmoja anajua dawa za asili huyo.
Yaani dawa za asili, alafu sasa ni mtu wa kanisani kanisani. Yaani kwa kifupi tunasema ni mtu alitakiwa awe sister, lakini ikawa sijui ni bahati mbaya.
Mm.
Yaani mtu wa sana sana. Kwa hiyo anajua jua dawa, sijui uking'atwa na nge, sijui uking'atwa na nyoka, sijui ukifanyaje, hizo hizo dawa anazijua.
Yaani hana haja ya michezo ya kwenda hospitali ovyo.
Ana mambo ya hospitali ovyo na anasali. Ukienda kule kula huko chakula, labda ukakuta wanakula chakula wakaanza kusali kubariki chakula.
Mm.
Kama una roho ndogo unaweza ukaamka ukaondoka kwako, au ukala iko chakula ukaondoka.
Wanasali muda mrefu.
Anasali muda mrefu, utasikia sijui sala Mtakatifu Imakulata, sala sijui Mtakatifu Ana Petro. Yaani ana sala nyingi huyo mbibi.
Eh, yaani kama una njaa unaweza ukakiiba chakula.
Ukaondoka yani. Alafu na huyo bibi watoto wake wote walikuwa wako safari, sasa wako mjini.
Mm.
Wanakujaga mara moja moja. Kwa hiyo ni mtu ambaye watoto wake wote walishakuwa wakubwa wameondoka, yeye anakaaga na watoto tu wa kuomba. Kila mtoto anayekaa naye anaondoka kwa sababu ya sala nyingi.
Yaani chakula kimeiva tayari kinaombewa muda mrefu.
Alafu sasa unajua sio sala zile za Bwana Yesu sijui nini, sio maombi. Ni zile sala za kwenye kitabu sasa.
Ah,
Labda tusali sala Mtakatifu Margareta.
ah.
Margareta sijui nini na nini. Sala inarefuka.
Eh, yaani kwamba ni lazima uanzie mwanzo mpaka mwisho.
Kwa mpaka mwisho, yani kiasi kwamba iko chakula kwanza wanaanza kukisalia kikiwa hapo jikoni, kwa sababu ukikishusha kinapoa. Na alikuwa na tabia ya kupika mangararimo ya Jumatatu wanakula mpaka Ijumaa.
Mangararimo ni manini haya?
Mangararimo ni mahindi yanawekwa maharage, alafu yanawekwa na magadi, yanachemshwa kwa pamoja.
Eh bwana, mahindi, maharage,
Mahindi, maharage, alafu unaweka na magadi, alafu na chumvi, hawaweki mafuta wala nini.
iko ni chakula cha Kichaga.
Alafu hiyo ngoma inakaa hapo jikoni sasa.
Chakula cha Kichaga hicho.
Yaani chakula cha Kichaga kikikaa hapo jikoni, wewe kazi yako ni moja, kutia maji na kutia magogo.
Ah. Kuchochea kuni na maji tu.
Alafu na mangarimo unabandika kama saa 4 hivi ya asubuhi, unaanza kupambana nayo mpaka saa 9 hivi.
Ah, ah, ah,
Sasa mangarimo bibi akipika hiyo chungu kimejaa, hayo mangarimo mtasamba nayo wiki nzima.
ah.
Kwa unakuta watu hawataki kukaa naye kwa sababu hiyo.
Eh,
Chakula anapika chakula kimoja na anasali sana. Huko kanisani anashirika, kuna vitu anaviita shirika.
ah,
Anashirika ya Bikira Maria, anashirika ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, anashirika sijui nini, yaani ana vimadali vingi.
eh, ah.
Na kwenye jumuiya tulikuwa tunaenda, yaani jumuiya yeye ndo anasoma litania, litania anaisoma yote bila kuangalia hapo.
Acha bwana.
Yaani hiyo litania ya Bikira Maria sijui litania ya nini, yote anaijua bila
Mm. Asomi sehemu anaipiga yeye mwenyewe.
anaipiga yeye. Kama anaanza cha kwanza anafumuka nayo baba, ukisubiri huyu mtu anasoma wapi? Asomi kokote, ameshika tu rozari yake hivi, amefumba macho, anaishusha yote hiyo litania.
Mm.
Sasa bibi alikuwa ni mtu anajua dawa.
Aha.
Sasa mpaka na wakaenda mpaka huko kwake, wakamwambia ni ametobolewa na nungunungu, akatoa dawa zake pale akampaka, na sio dawa za kichawi, ni mtu tu anajua jua dawa.
Mm. Okay.
Basi akampakapaka pale, akampakapaka pale, akaondoka, maisha yakaendelea.
Mm.
Ikapita kama miezi miwili hivi, tukakuta tena udongo mwingine mwingi.
Mm.
Mama akasema hapana, huu udongo si kitu cha kawaida, huu udongo sio nyungunyungu, hata sio panyakuku, huu udongo ni mwingi. Yaani fikirieni, unakutana na kakifusi kama kandoo kubwa hivi, alafu unashangaa usiku mlivyolala haukuwepo hapo.
Mm. Yaani kama mchwa au kichuguu fulani hivi.
Kama kichuguu, lakini unaonekana ni mbichi kama umechimbwa sehemu. Sasa cha ajabu ukiuzoa pale chini ya ukuti pamechimbwa.
Mm. Ah, yaani ukuti shimo.
Alafu sasa ule udongo ukawa sasa unaanza kuingia mpaka uvunguni mwa kitanda, kwa sababu nyumba chini ni udongo, sio sakafu.
Eh, bwana. Mm.
Ile hali ikawa imeendelea imeendelea. Sasa naye baba akawaga mara usiku, mama akiamka amkuti ndani,
Mm.
amkuti hayupo. Mama akitoka hapo nje hivi akawa anajiuliza mtu ameenda wapi, unamsikia anaita baba fulani, baba fulani, baba yenu. Alikuwa anamuita sana baba yenu kuliko jina la mtu mwingine yoyote.
Tumaini. Mm.
Hawezi akamuita dada yangu au akamuita kaka yangu, anamuita jina, wewe baba yenu umeenda wapi?
Mm.
Sasa na muda huo sasa kaka yangu alikuwa ameshatoka huko, ameenda Dar es Salaam sasa.
Mm.
Ameshamaliza yale mambo yake ya ufundi, ameenda, kuna mtu amemwambia aende huko Dar es Salaam kuna kazi.
Mm. Mm.
Na kaka yangu hicho kipindi kule ndo alikuwa anatumaga tumaga hela nyumbani za kusaidia sisi.
Mm.
Basi mama akitoka hapo nje akiitaita baba yenu, huyu mwanaume ameenda wapi, mbona simuoni? Baba yenu anashangaa, anajua huko nyuma ya nyumba.
Mm.
Yaani kutoka unamuita hata dakika 20 hivyo mpaka mama anawaamsha, baba yenu hayupo.
Mm.
Mnatoka hapo nje na usingizi wenu mna mawenge, baba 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 baba. Sasa si mama amekatazwa kwenda huko kwa bibi, hawezi kwenda. Kwa hiyo anaweza akanituma mimi au akamtuma dada yangu au akamtuma mtu yoyote.
Mm.
Ukienda mpaka huko kwa bibi, bibi anajibu akiwa amelala. Mnaenda kumtafuta mtu ameenda kwenye pombe zake, simlale.
Mm.
Nataka mwanangu ateseke, mwache hata kama ameenda kwa mwanamke wake, mwacheni. Atakaa na mwanamke mchawi huko ndani wa kazi gani?
Yaani mm.
Lakini ghafla hiyo hiyo,
Bibi anamtetea sana, bibi anamtetea sana mtoto wake.
ghafla hiyo hiyo anamtetea sana na yeye. Mama yetu hajawahi kuwa na jema. Yaani toka sisi tunakuwa mpaka tumefika sehemu tunaanza kujua kitu kizuri na kibaya, mama bibi hampendagi mama yetu kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Basi tumeenda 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 ugomvi, baba hivyo hivyo akawa anapoteaga.
Mm.
Sasa tunasikia sikia maugomvi ugomvi yao, mara mama anamwambia sikia anatoka kwa mama mmoja hivi hapo mtaani anaitwa Makarishi sijui nini. Tunajua usisikii vizuri kwa sababu ukifika hapo anaacha kuongea. Kwa hiyo zile ni zile stori za kuzivamia, labda ulikuwa umekuja kimya kimya, watu wanaongea, mama anaongea na rafiki yake hapo nje anamhadisia, labda na wewe ndio unakuja hivi, au unakuta anaongea, labda wewe uko ndani unadakadaka hapo mawili matatu.
Mm. Yaani mambo ugomvi wa wivu sasa.
Ikaanza sasa ugomvi, mama na baba hawaongei.
Mm.
Baba akija, yani hamna tena upendo kusema sisi tunakula sehemu moja. Baba unaweza ikafika muda wa kula hayupo. Mama kama nimepika sijui ndizi, nimepika sijui mtango, mnauweka kwenye sinia, nakula hapo, kila mtu anaondoka. Baba anakuja mara siku nyingine arudi.
Mm.
Ikaenda ikaenda, mimi siku nikawa nimerudi shule.
Mm.
Nimerudi sasa shule ishaanza kunichosha sasa, nimeshaona tena shule sina tena ulimbukeni wa kwenda haraka haraka.
Mm.
Nishaanza sasa na mwenyewe natoroka, mara nafanya hivi. Hiyo siku sasa kukiwa kuna mpira, mimi nawahi naenda nyumbani, naenda kufanya shughuli zangu zote, nawapa nguruwe chakula, mbuzi, na fungulia kuku au nawaingiza, alafu narudi sasa uwanja wa jirani kuangalia huo mpira, labda shule yetu inacheza na shule nyingine.
Mm.